Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa SHALBA OnlineTV, leo yaum aljumua tukiwa maeneo ya Kinondoni katika ufunguzi wa Masjid Bakwata, msikiti ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana kufunguliwa ili Waislamu waanze kufanya ibada. Walilahi alhamdu, tumekuja leo tumeswali swala ya Ijumaa ndani ya msikiti huu, pia tumesikiliza hutuba ya Ijumaa kutoka kwa imamu wa Komoro, alhamdulillah. Pia tumesikiliza maneno kutoka kwa viongozi wetu, alhamdulillah. Leo ni siku ya furaha sana kupata jengo kama hili. Ni furaha kama ile ambayo Allah anasema laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaqqi latadkhulunna almasjid alharama insha Allahu aminin, kwamba Allah ameisadikisha ndoto ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulunna almasjid alharama insha Allahu aminin, kwamba wataingia katika msikiti mtakatifu kwa amani. Na leo tumeingia ndani ya msikiti huu ambao ulikuwa katika ujenzi, halafu baada ya ujenzi ukafungwa kidogo, kwa maana ulikuwa haujafunguliwa ili watu waanze kufanya ibada. Kwa leo tumekuja tumefunguliwa msikiti huu tukiwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Bakar Ali Zubair akiwa katika ufunguzi wa msikiti huu. Tumeswali swala ya Ijumaa leo ndani ya Ramadhani, alhamdulillah. Ni jambo ambalo limetupa faraja sana kwa sisi ambao tunaishi mazingira ya huku. Tutakuwa tunajitahidi inshallah kuja kudiriki swala ya tarawih katika masjidi hii. Ni msikiti ambao unavutia, unang'aa, unapendeza mashallah. Ni msikiti ambao wa aina yake. Tujitahidi kumwombea dua Mheshimiwa Mfalme wa Komoro aliyejitahidi kufanya hisani ya kutujengea msikiti huu. Alhamdulillah, ni jambo ambalo la kheri zaidi. Pia tumuombee Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Bakari Zuberi dua, kwa sababu bila ya jitihada yake kama kiongozi wa dini tusingeupata huu msikiti. Ni jambo la furaha sana, msikiti unavutia, msikiti unapendeza. Tutaswali humu vipindi vya swala tano, swala ya Ijumaa katika Ramadhani, na imani inshallah Idi tutaswalia hapa. Na imani kubwa kwamba ibada zote tutakuwa tunazifanyia hapa inshallah. Endelea kuwa nasi SHALBA OnlineTV kwa faida zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.